Mimi kwanza kwa upeo wangu nadhani ligi au nchi ina taratibu zake. Ndio maana nchi yetu ya Tanzania mpaka leo ina amani iliyokuwa bora. Ndio maana mpaka leo ligi yetu ya Tanzania inachezwa na imefika katika ubora mpaka namba 6, imekuwa namba 4, iko namba ngapi? Kuna kanuni ambazo wanajiwekea kabla ya ligi. Kila msimu zinabadilika. Lakini kuna sheria ambazo ziko tu kinchi kitaratibu. Kitaratibu nchi yetu kwenye ligi yetu inapokea wachezaji wa kigeni 12 kwenye sajili zao. Wachezaji wanaosajiliwa 30. Kwa hiyo wachezaji 12 wa kigeni, wachezaji 18 wazao. Simba hawahitaji mtu fulani haonewe. Sisi tunataka kunyoosha ili kusiwe kuna mambo ya ovyo ya kuonekana kama mtu fulani yeye ndo mkubwa, wakati kanuni zile tumekaa tukakubaliana wote. Katika timu zote, timu zingine hazina wachezaji kabisa wa kigeni. Kuna timu na wachezaji 7, wengine 8, wengine 10, wengine 11, wengine 12. Hawa jamaa wanalalamikiwa wana wachezaji 13. Hatuwezi kukaa kimya. Lazima tujue wamechukua vigezo gani. Na kutaka kutambua vigezo vya kwa nini wachezaji 13 sio kosa. Kama kanuni zilisema wachezaji mwisho 12, kwa nini nyinyi mna wachezaji 13? Walete hoja, wasitishe watu. Sababu naona leo kuna mashabiki wao wana paniki. Kwani wao wakiondoka kwenye ligi kuna kitu gani kitakachoharibika? Hakuna. Wao wakishajiondoa ligi itachezwa, kwa sababu ligi yetu sasa hivi nadhani timu 16.
Yes.
Wakiondoka wao, wapo akina Kagera watakuja kucheza na ligi itachezwa. Kinachohitajika ligi ichezwe, timu zipate kushiriki mashindano ya kimataifa na ligi iwepo. Unaenda kuniambia leo kwa mfano nyuma mwiko wakijiondoa ligi hii inakufa.
Haiwezekani.
Sisi tunataka utaratibu ufuatwe.
Na kama
Leo nimeona kuna mtu jitu moja la ovyo, sijui jitu si la wapi ile. Yule si Mpogoro au sijui mtu wa kwetu Kilwa si wa kusini, anasema yeye ndugu yake Damaro. Wewe una akili timamu? Damaro sio raia wa Tanzania, ni foreigners ambaye kaomba uraia.
Ha?
Kuna mawili, kakubaliwa au kakataliwa. Hata akikubaliwa, wewe mtu kutoka Kilwa huko itakuwaje ndugu yako Damaro? Mmezaliwa tumbo moja, katoka sijui Nyegezi Mwanza.
Lakini mlikwenda na mwanasheria makao makuu ya TFF na mlihitaji Yanga waende wakashikilize shauri lenu, lakini hawakutokea. Hii inadhihirisha ukubwa wa Young Africans, na ndio maana wanapata kiburi ya kusema kwamba kama ikatokea mkathubutu kugusa walau alama moja, ligi inaishia hapo.
Hayo ni maneno ambayo bado haijatokea. Itatokea na itakapokuwa itakuwa. Unajua nikwambie kitu, kuna maneno afu kuna vitendo. Leo mpira huu ulipo, wao hata wakijitoa, hata wakisema ikiguswa wakati hukumu bado haijatoka, wataonekana wao wana nguvu. Ngoja sheria ifuate mkondo wake afu tuone haya maneno. Kwa hiyo wao wanasema kwa sababu bado utaratibu haujakamilika na kesi bado ipo. Wakionekana wana makosa, adhabu itakapotolewa hakuna mtu yoyote atakayeweza kuzuia hiyo adhabu kama kanuni zinaruhusu.
Ha? Wewe unahisi kwamba mnaweza mkashinda hii?
Simba wamepeleka mwanasheria ndio wanafuatilia hili ili kutaka kujua uhaki uko wapi. Simba hawataki pointi. Pointi wanazo, wanajua watazipambania kwa dakika 90.
Nyie mnataka nini?
Wanafuata sheria, wanataka sheria ifuatwe. Na ndio maana hata Diarra alipofanya makosa tulisema klabu yake imemtetea mpaka imemchangia hela. Na matusi katukana, lakini mwisho wa siku amemchangia. Ila si kwa sababu tunajielewa, tulilalamika na tukataka sheria ifuatwe. Sawa? Leo Simba wanapozungumza lile, wanataka sheria ifuatwe. Leo kuna timu nyingine tunachezesha wachezaji 13 wa kigeni. Wao watakubaliana na hilo? Kama ikiwa Simba tu walimtumia Kibu, wao waliongea sana, wao walisema maneno mengi sana kuhusu mambo ya Kibu kwamba huyu sio raia, vurugu au sio wao. Sasa mbona leo hili linawauma sana? Simba nataka tufuate utaratibu.
Kama mchezaji yule kweli ni halali kucheza kwao, si wala hatuna shida. Sisi hatujawahi kuchukua ubingwa kwa sababu tumepewa pointi za mtu. Si ubingwa wetu tunachukua, tunashinda uwanjani. Wao ndo walipewa ubingwa na Dionis Malinzi na yule Malinzi nini Jamali Malinzi yule wa TFF Jamali alitunyang'anya pointi na Kagera ili yeye awe bingwa. Si kwenye nchi hatujachukua ubingwa mezani. Sisi tunakipiga.
Ila Yanga
Malinzi katunyang'anya pointi na Kagera ili Yanga awe bingwa.
unaweza kuwakumbusha labda ni kipindi cha muda gani, miaka mingapi iliyopita?
Hata kama miaka 20 15, lakini walifanya hivyo. Simba tufanye hivyo vitu. Sisi tunajua kabisa ukicheza mpira ukipata pointi kwa dakika 90 na ndo halali. Ndio maana tunalalamikia, si hatulalamikii pointi.
Nyinyi mnalalamikia nini?
Tunalalamikia kanuni na sheria tulizojiwekea zifuatwe. Sasa kama wao wanasema ligi itavunjika, timu moja ikitoka ligi haiwezi kuvunjika. Watu watatoa pointi zenu, ligi itaendelea, baadaye itaongezwa mwingine. Kuna Geita Gold na Kagera tayari washakuwa katika mpango wa kurudi kwenye ligi, na kuna timu zingine zitacheza playoff na timu zingine zitacheza na mwingine watacheza ligi.
Shabani, mimi nataka kujua hili. Kama ikatokea mkafuatilia uhalali wake wa uraia ukawa si halali, ni adhabu ipi tu pengine tutarajie ikidondoka kwenye viunga vya Jangwani?
Sasa wao ndo watafute kanuni hizo za hizo sheria. Mimi nadhani Simba wana wanasheria wao.
Wewe unahisi ni adhabu ipi?
Simba wana mwanasheria ambaye anafuatilia hili. Sisi tunazungumza kuchangamsha, ila taratibu zote anajua mwanasheria wa klabu ya Simba.
Sawa sawa.
Klabu ya Simba watu wanaojielewa hawawezi kufungua kesi pasipokuwa kujua kesi ile mwisho wake utakuwa nini. Wanajua. Kwa hiyo wakati ukifika mwanasheria wa klabu ya Simba kuhusu hiyo kesi tutajua. Hata kwa Bernard Morrison walijiamini kama hivi, mwisho wa siku
Kwa hiyo mnaamini kwamba Yanga hajawahi kushinda kesi.
kamshinda nani?
Hii pengine itakuwa ya kwanza atashinda dhidi yenu.
Labda supu ya bure ndio ameshinda. Wamemshinda nani? Hawajielewi. Wamemshinda nani kwenye ulimwengu huu? Nitajie kesi walioshinda moja.
Hii inaweza.
Kesi zote wanafeli kwa sababu wanafanya vitu kimiemko, hawajielewi. Na ndio maana hata mashabiki wao unaona wanautuma sasa hivi. Mimi ndugu yake Damaro, mimi si shoga yake, mimi shangazi yake, mimi si mama yake mdogo, mimi si wote hawa mama zake wadogo wa kujitakia wa Damaro hao. Baadaye watu watakurudi nyuma kwa sababu walishaongopewa na msemaji wao kwamba Elie Mpanzu alipoenda kwao yeye aitwe Eliza, wakakubali. Leo Eliza limebaki kwa msemaji wao, Elie Mpanzu yuko Simba. Leo waliambiwa Elie Mpanzu mchezaji wao, walituambia si Simba, na waliwaambia jamii yote kwamba tuchague Simba, aje dirisha dogo au aje dirisha kubwa. Leo Elie Mpanzu kasaini contract na klabu ya Simba kuongeza mkataba miaka miwili mpaka 2028. Sasa hao wewe unawaelewa hao watu. Mbona leo waende kumfuata yule Eliza? Wakamwambia bwana wewe mbona umetupa jina Eliza hapo Elie Mpanzu uko Simba? Maana yeye sasa hivi kabaki Eliza lakini Mpanzu kibisawala yuko Simba. Kwa hiyo hawa ni watu wa kuongopewa. Hata issue ya huyu Damaro wamehakikishiwa kwamba wao wako sahihi. Lakini usahihi kamili mwanasheria wa Simba na kule wanapofuatilia wakishajiridhisha tutasikia. Alafu wanaosema ligi itavunjika, tuwaone ivunjike hiyo ligi. Haiwezi kuvunjika ligi kwa sababu ya timu moja.
Shabani?
Kila msimu, kila msimu timu zinashuka so nne.
Zinashuka 4.
Nne.
Yes.
Kuna mbili za moja kwa moja, kuna mbili playoff.
Playoff.
Je, ligi inakufa?
Haiwezekani.
Akitoka nyuma mwiko timu moja ligi inakufa?
Haiwezekani.
Watoke.
Kwa vile timu kubwa labda.
Hakuna timu kubwa kwenye mpira baba. Unafikiri leo kuna timu Masingida, kuna Matiara, kuna Manani, matimu yote yanaleta changamoto katika ligi hii. Basi ili nyuma limwiko litoke, bwana mashabiki wake wanatia sala wanaingia bure. Wakitoka zitakuwa vizuri.
Shabani.